Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto kwa mara nyingine ameweza kupata pigo jingine kutokana na baadhi ya viongozi alioweza kuwaonya hapo mbeleni. Ameweza kupuuzilia mbali onyo ambalo aliweza kuwapa, kwani mtazamaji, leo hii ni wazi na ni rasmi ya kwamba seneta wa kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah ameweza kujiunga rasmi na Mahakama Kuu kutokana na kile kinachoendelea kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mahakama Kuu kuwa na vita vikali dhidi ya miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto kupingwa, kwani sote tunafahamu kwamba hadi hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto mradi wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu uliweza kusimamishwa na Mahakama Kuu. Sawia na leo hii Mahakama Kuu imeweza kupuuzilia mbali ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto la kupeleka zaidi ya maafisa 1000 Haiti kutokana na vita vinavyoendelea katika taifa hilo. Mheshimiwa Rais William Ruto kwa ukaidi ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kutimiza anachoamini ni sahihi, kinyume na sheria za Jamhuri ya Kenya ambazo mahakama imeweza kupinga miradi hiyo ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Okiya Omtatah ameweza kuahidi kwamba ataweza kupigania kile anachokiamini ni sahihi kwa mwananchi wa Kenya, licha Mheshimiwa Rais William Ruto kutofautiana na yeye katika mwaka 2023, huku Okiya Omtatah akiwa na hofu kuhusiana na usalama katika maisha yake. Na mtazamaji, hii ni wazi kwamba jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto anavyozidi kupata vikwazo kwa kufanikisha anachoamini kuwa ni sahihi kwa mwananchi wa Kenya. Kwa kweli, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wanaamini ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ni vigumu kwa kutimiza alichoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Rais William Ruto anapaswa azidi kupewa muda ili aweze kutimiza alichoweza kuahidi, ama Mheshimiwa Rais William Ruto hatawahi kutimiza alichokuwa ameweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya? Hivyo basi ni sahihi kwa wananchi wa Kenya kuanza harakati za kuchagua rais wao mpya endapo Mheshimiwa Rais William Ruto hataweza kufanikiwa kwa kuhudumu kwa mihula miwili kama alivyokuwa ameweza kutamani hapo mbeleni. Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.